Kamau kwa taarifa hiyo. Wanasema katika siasa hamna marafiki wala maadui, ila ni malengo tu. Kwa mara ya kwanza tangu uteuzi wa washirika wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika serikali yake Rais William Ruto maarufu broad-based ama serikali pana, Rais William Ruto ameweka wazi sababu za kuwateua wanasiasa hao wa zamani. Tangu maandamano dhidi ya serikali, Rais Ruto amekuwa akijaribu kutuliza hali kwa kuwajumuisha wakosoaji wake wa zamani kwenye utawala wake katika juhudi za kusaka kuchaguliwa tena mwaka wa 2027. Mike Kagongo ana maelezo zaidi.
Katika utetezi wake wa kwanza wa uteuzi katika baraza la mawaziri, Rais William Ruto sasa anasema uteuzi huo ulikuwa sehemu ya mkakati mkubwa wa utawala wake kuleta taifa pamoja na kuimarisha uchumi wa nchi. Kiongozi wa taifa alipokuwa akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu mapema hii leo, amesema serikali yake ina nia ya kutoa fursa sawa kwa Wakenya wote, akipuuzilia mbali ukosoaji unaohusu uteuzi wake.
Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena, wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya.
Rais amewataka wapinzani kuunga mkono juhudi za serikali yake za kutoa huduma ambazo zitaboresha hali ya maisha ya Wakenya, kubuni nafasi za kazi na kuboresha uchumi nchini.
Vile tutatekeleza yale mambo yatatupatia ajira ya vijana, yale mambo yataweka pesa kwa mifuko ya wakulima, yale maneno ambayo yatatupatia high quality of life in Kenya, yale mambo ambayo yatatupatia exports, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo imesimama imara.
Wiki mbili tu baada ya mkutano uliofanyika kati ya Rais Ruto na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kule Gatundu, kiongozi wa taifa amewateua aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe, aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo kuongoza baadhi ya wizara zake kuu. Kagwe, Kinyanjui na Kabogo waliteuliwa kusimamia wizara ya kilimo, wizara ya uwekezaji, biashara na viwanda na wizara ya habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali mtawalia. Uteuzi huo umezua utata huku baadhi ya wakosoaji wa Rais Ruto wakielezea wasiwasi wao kuhusu jinsia na usawa wa kimaeneo katika baraza la mawaziri kufuatia kutofautiana kwake na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ruto pia ameshutumiwa kwa kuwateua wafuasi wa rais wa zamani katika jaribio la kupata uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya.
Wengi hawakuamini, lakini leo sura ya transformation imeanza kuonekana katika taifa letu la Kenya.
Na huku akichangia jumla ya shilingi milioni 5 katika kanisa la AIC Kipkorgot, rais amebainisha jukumu la kanisa nchini katika juhudi za kuboresha malezi na maadili ya watoto.
Tukienda kanisani tunamtolea Mungu, hatumtolei mtu, hatumtolei askofu, hatumtolei mchungaji, hatumtolei chairman, tunamtolea Mungu.
Licha ya kukosolewa na baadhi ya wabunge na kundi la madaktari wa mifugo, Rais Ruto amekariri kujitolea kwa serikali yake kutoa chanjo kwa afya ya mifugo. Kulingana na rais, mpango huo unalenga kutokomeza magonjwa na kuboresha ubora wa nyama na maziwa katika masoko ya kimataifa.
Let us be decent leaders. Let us learn not to politicize the things that matter to the people of Kenya, the economy of Kenya. We have opened up markets for our dairy products. We have opened up markets for our beef products. We have opened up markets for our leather products.
Licha ya ukosoaji huo, rais ana matumaini kwamba maamuzi yake yataiwezesha serikali ya Kenya Kwanza kutimiza ahadi zake. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.